Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana hapa ameweza kuposti hapa video ya Zari the Boss Lady. Mwanamke ambaye kwa sasa hivi bwana ana jina lake mjini na sifa yake kubwa mjini. Kwanza akaweza kushinda tuzo ya mwigizaji bora kutoka kwenye reality show ya Young Famous and Africans wa kike. Unaona bwana, mwigizaji bora wa kike. Kwa hiyo ya unaweza ukaona kina Fantana kina nani wote wamepigwa chini, Zari Boss Lady kaua, amechukua tuzo. Lakini kwa sasa hivi pia jina lake linatajwa sana kutokana na fujo za watoto wake baada ya kufika nchini Tanzania kwa baba yake, kwa baba zao, kwa baba yao, au sio? Ya, kwa sababu ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo sifa zile watu wanavyo kina Tiffah wanapokuwa wanafanya zile fujo zao, basi watu wanamtaja sana Zari Boss Lady kwamba bwana Zari ndo kawalea hivyo watoto, mara watoto wajue Kiswahili, mara Tiffah ni mkorofi mkali kweli kweli. Unaona bwana, watu wanasema kwamba ni ujasiri au zile sifa ambazo Tiffah yuko nazo kazitoa kwa Zari Boss Lady. So yeah, kuna video hapa ambayo Juma Lokole akaweza kuiposti, alafu na kaja hapa kaandika ujumbe ambao anasema kwamba Zari ni mwanamke na nusu bwana. Acheni kufananisha Zari na vitu vya kijinga. Unaona bwana kwamba Zari ni mwanamke na nusu bwana. Acheni kumfananisha Zari na vitu vya kijinga. Yakaja akasema ushalipwa hela ya mchezo, kila mtu anamuona kwamba ushalipwa hela ya mchezo, kila mtu unamuona kenge hapa duniani. Yakaja akasema kwamba hapo namaanisha Zuchu ama kwamba Zari asifananishwe na Zuchu ama kwa sababu kwamba Zari na Mondi wakiamua wanajua kutupa raha mashabiki zao. Yani hatujutii bando, haujutii bando lako, kila likiisha unaongeza. Yakaja akasema umeona tuko wengi sana kwa kweli, na hisi one day watakuwa pamoja, haki ya Mungu kabisa, anaombea iwe hivyo. Yakaja akasema umeona Yakaja akasema lakini kumbukeni kaolewa, kwa sababu kwamba hakuna kitu inauma leo imeniuma leo kama kusikia Hamisa Mobetto aliwahi kutumia Zari picha akiwa kitandani na Diamond Platnumz na akawacha hadi hereni kama evidence, akaendelea na kumtumia Mange akamtusi vibaya Zari Boss Lady. Anasema kwamba ile ni alikuwa tu Hamisa anatafuta attention kwa kumuumiza mwanamke mwenzake. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba roho ya Zari Boss Lady iko kwa Diamond Platnumz japo mwili upo kwa Shakib. Unaona bwana. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba hii kitu inaniuma sana, alafu saa hii yeye ndo ana play a victim, eti anaonewa, eti aonewe huruma wakati alimuumiza mwanamke mwenzake kwa kumtenda. Huyu akaja pia akasema kwamba uchawa ni kazi sana isee, unaweza kujitukana hata mwenyewe ili tu umfurahishe boss. Huyu mwingine pia akaja akasema sasa kafananishwa na nani jamani? Sema Zari ana nyota, watoto wake peke yake ndo wamemnunulia nyumba, tena sio Tanzania ni South Africa. Kweli bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kwamba kuna wengine wanazaa watoto lakini mwisho wa siku wanaishia tu kuteseka. Toto nakuta mtu anampiga mimba mwanamke wa watu alafu anamkimbia na nini na vitu kama hivyo. Lakini Zari ndo hivyo, watu wanasema kwamba na bahati amenunuliwa nyumba kwa ajili ya watoto. Huyu akaja akasema kwamba hivyo wanamfananisha Zari na vitu vya kijinga, wanakuwa wanatumia kiungo gani kufikiri? Maana kwa ubongo hapana. Anasema kwamba nakataa, sitaki. Huyu akaja akasema she is enjoying her life. I just love her. Kwa sababu kwamba msifie mama yako wewe naye. Zari Boss Lady alikuzaa kwani? Hebu acha umama. Kwa sababu kwamba wale wanaopenda manyamanyama mapaja makubwa, jamani matangazo haya. Kwa sababu kwamba ila Juma watu wanadili na wewe, kwamba watu wanaodili na wewe huwa ni wavumilivu sana. Kwa sababu kwamba ila wewe, kwa hiyo hata mama yako sio mwanamke, njaa hizi jamani.
Kwa sababu kwamba jamani, mwanamke na nusu huyu, wala hajawahi kukosea. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie Zuchu sasa kaka ili aelewe hilo. Huyu akaja akasema kwamba mbona anafanana navyo hivyo visokoro kwinyo. Yakaja akasema very very class, kwa sababu kwamba only one boss lady. Yakaja akasema umelipwa bei gani Juma? Kwa sababu kwamba haki akili nyingi Zari the boss lady, pili pesa ipo. Yakaja akasema hata Zuchu pia ni mwanamke, kwa sababu kwamba if surgery was a person, kwamba bwana Zari the boss lady hapa alipo analingia labda surgery tu. Yakaja akasema pia kwamba vichafu vilivyo mvimba na hiyo makeup sijui mafuta. Jamani, vichafu vilivyovimba na hiyo makeup sijui mafuta, kwa sababu kwamba tunamfananisha na nani, Zuchu ama? Kwa sababu kwamba ombea mwingi mtoto wa kiume uta Yakaja akasema kwamba unafiki wa Juma Lokole hata shetani anajiuliza. Yakaja akasema ndo mwanamke kisa aliacha, kwamba ndio mwanamke kisa aliacha uendelee. Jamani. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba mwanamke vipi, kwamba wengine sio wanawake. Huyu akaja akasema kwamba hata nani anamfananisha kama sio wewe. Huyu akaja akasema kwa hiyo Zuchu ni mwanaume sio? Ila Zari naro nzuri sana jamani. Yakaja akasema punguza shobo wewe kwa kuumiza watu wengine. Yakaja akasema kwamba leo kawa mzuri wakati unaongoza kumsema vibaya hovyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.